Hii leo ni Februari 13. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Risi, mtawa. Katarina alizaliwa Risi, Florence, Uitaliano, tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 1522 katika familia ya wafanya biashara. Tangu akiwa mdogo alipenda kujifungia na kusali. Akiwa na umri wa miaka 13 aliingia shirika la Mtakatifu Dominiko. Mwanzoni alipata changamoto kubwa ya kutoeleweka na watawa wenzie, mpaka walipokuja kuelewa utakatifu wake na kumteua kuwa mlezi wa wanovisi, na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa nyumba na hatimaye akawa mama mkuu wa shirika hilo. Kwa upole na uvumilivu alijiendeleza katika fadhila kwa kufanya kitubio. Katarina alikuwa mtu wa sala. Kila Alhamisi adhuhuri hadi Ijumaa mchana alisali kanisani akikumbuka mateso ya Bwana wetu na kuombea watu mbalimbali. Alitafakari hatua kwa hatua mateso ya Yesu kuanzia kupigwa mijeredi, kuvikwa taji la miba, kubeba msalaba na kusulubiwa juu yake. Mateso haya yalionekana mwilini mwake na watu wengi walipenda kujiunga naye katika sala na tafakari hii. Hata ratiba ya kitawa haikuweza tena kufuatwa. Hivyo ilibidi asitishe tafakari hii. Katarina alikuwa pia na kipaji cha kutenda miujiza na pia alishaonekana akiongea ana kwa ana na Mtakatifu Filipo Neri na Mtakatifu Maria Magdalena wa Paz, watakatifu ambao hakuwahi kukutana nao katika maisha yake. Aliwasiliana sana na wapenda mapinduzi wa kiroho wa nyakati hizo kama vile Mtakatifu Filipo Neri, Mtakatifu Karoli Borromeo na Mtakatifu Pio wa Tano. Katarina alimtokea Filipo Neri na kuzungumza naye Roma bila kuondoka katika konventi yake ya Prato. Mtakatifu Filipo Neri alikiri wazi jambo hili na limethibitishwa kwa viapo na mashahidi watano. Mtakatifu Katarina aliitwa mbinguni na mchumba wake Yesu Kristo mnamo mwaka 1589 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1746. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 13. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Risi, mtawa. Mtakatifu Katarina wa Risi mtawa, utuombee.